Utalipwa kiinua mgongo cha takribani milioni 432 kwa kipindi cha miaka 10. Tunaomba tuliambie hilo linaloitwa bunge. Kazi ya bunge ni kuwatetea wananchi, lakini bunge limeigeuza kuwa praise and worship team, timu ya kusifu na kuabudu. Huu ni ubinafsi mkubwa sana. Badala ya kutetea maslahi ya Watanzania, maslahi ya wanawake ambao wanajifungua kwa kutozwa 250,000, wanaolala chini, wanaopoteza maisha wakati wa kujifungua, wanaokosa dawa, wanatetea watu watatu, wanawake watatu tu katika nchi, ili ndani ya miaka 10 walipwe milioni 432. Huu ni ubinafsi mkubwa na wa hali ya juu, na sisi tunapinga mwenendo huu na tunaipinga hiyo sheria, na niwaombe wanawake wenzangu tuendelee kupaza sauti kudai haki za wanawake wafanyakazi. Tunalitaka bunge liondoe na lirejee au lifanye review ya sheria ya kikokotoo ambayo inaumiza Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kutumia fursa hii kumpongeza kwa niaba ya Baraza la Wanawake wa Chadema Bi Dorothy Semu kwa kuchaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Hii ni ishara kwamba wanawake wanaendelea kuaminika. Dorothy Semu amechaguliwa wakati mwafaka tunapoelekea katika serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, na hii itakuwa chachu ya wanawake wengi kujitokeza kugombea. Mwisho kabisa ni washukuru wenyeji wetu wa mkoa wa Dodoma, chama pamoja na BAWACHA na jimbo la Dodoma mjini kwa kuwapokea wanawake kutoka kila kona ya nchi na katika kusherehekea na kutambua sauti ya mwanamke duniani. Nishukuru kamati mbalimbali za maandalizi ikiwemo kamati ya fedha, kamati ya maandalizi ya mkoa wa Dodoma, kamati ya chakula, kamati ya fedha, kamati ya mapokezi, ulinzi na usalama, na kamati zote na kila mmoja ambaye amehakikisha shughuli hii inaenda kufanikiwa. Nishukuru kamati tendaji ya BAWACHA kwa kuhamasisha wanawake kutoka mikoa yote na kuhakikisha wanafika Dodoma. Na ishukuru sekretari yetu ya BAWACHA Taifa kwa maandalizi. Na mwisho namshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chadema kwa kuwaunganisha wanawake hawa na kutuunganisha sisi viongozi mpaka leo tunakwenda kuadhimisha siku hii. Baada ya kusema hayo sasa na